Ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Imara kazi yake ndani kuongezeka neema ashindwe shetani. Nimesogea, nimesogea chini pako, Baba unisafi, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Shuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesogea, nimesogea chini pako, chini pako.
Kwako napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na daima. Nimesogea, nimesogea chini pako, chini pako. Wewe unisafi, unisafi kwa damu yafanyika kwako, yafanyika kwako.
Haleluya! Ufanye wokovu wako uwe na mshindo unapokuwa na unapotokea mahali popote. Tunajua kwamba ukishaokoka umemaliza. Ukishaokoka tu kuanzia leo ninampokea Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tunajuaga hapo tumemaliza. Kwa hiyo kinachoendelea, kinachofuata ni kwenda kanisani, kwenda kazini, nyumbani, kanisani, kazini, nyumbani. Nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, kuokoka sio mwisho wa safari. Haleluya! Ukishaokoka sio kwamba ndio umemaliza kila kitu. Ukishaokoka ichukie sana dhambi. Ukishaokoka chukia sana uovu. Haleluya! Yaani hakikisha maisha unayoyaishi, mahala unapopaishi, jamii ielewe, itambue, ijue huyu mtu tunaishi naye ameokoka. Jana hata Baba Mbarikiwa alisema, nikija kwenye makanisa yenu, kama nyewe mnahubiriaga watu huko mtaani kwamba njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, Yesu yuko hapa, wanakuja kanisani ili wamkute Yesu. Kwa hiyo atawaambia mmekuja hapa kanisani ili muone Yesu au mumkute Yesu. Hapa kanisani Yesu hayupo. Jana alisema Yesu hayupo kanisani. Yesu yupo huko unapoishi, unapofanyia kazi, unapofanyia shughuli zako, ndiko Yesu aliko. Wakuelewa na sisi mlielewa kitu hapo. Akasema yale maisha unayoyaishi pale nyumbani ama kazini ama mahala kokote unapokuwa, watu wakikuangalia, kazi unazozifanya, kunena kwako, kuenenda kwako, muonekano wako, kauli na maneno yako, wema ulionao, watu wakija mahakika huyu Yesu, huyu ana Yesu, Yesu yuko hapa. Haleluya. Kwa tunapoenda kuhubiri mitaani kule, njoo kwa Yesu, Yesu anakupenda, okoka mpendwa, njoo kanisani. Kwa mtu yule akija, anaamini akija kanisani atamkuta Yesu, lakini akitoka kanisani akikuangalia wewe, amuoni huyo Yesu. Na si jana mlielewa sana. Ni jambo la ajabu sana. Unajua hapo mwanzo Mungu alizifanya mbingu na nchi. Mungu alizifanya mbingu na nchi. Baada ya kuzifanya, akafanya ama akaumba na vitu vingine vingi. Akaandaa mazingira, akaandaa mahali ambapo atamweka mwanadamu ndani. Unaona kabisa Mungu alimuona mwanadamu ni wa thamani sana kuliko chochote duniani na mbinguni. Na ndio maana hakutaka kumleta mwanadamu huyu ili ndo amuumbie au ndo amtengenezee mazingira. Alimwandalia kwanza mazingira ya kuja kukaa, ya kuja kuishi, ili mwanadamu huyo asihangaike, asiteseke. Je, wewe unamwandalia Mungu mazingira gani? Unamwandalia Mungu Maeneo gani? Unamwandaaje au unaandaaje moyo wako na maisha yako ili Yesu Kristo aje akae ndani yako? Umeandaaje? Umejiandaaje ili Yesu Kristo na yeye aseme ama hakika kiumbe hiki kimeniandalia mazingira mazuri ya kukaa. Kwanza kina moyo safi, kina moyo mzuri, maisha yake ni mazuri, hana ila, hana chuki, hana roho mbaya. Ama hakika ameniandalia mazingira, wacha niingie. Je, umejiandaaje? Kama Mungu alikuandalia wewe mazingira ili usije kuteseka, usije kuhangaika, akakuweka kwenye bustani nzuri, ukaishi kwa raha mstarehe. Wewe umemwandalia Mungu nini? Unaandaaje maisha yako? Unaandaaje moyo wako? Moyo wako umeutengenezaje ili Mungu akae ndani yako? Ili shida zako, matatizo yako, maombi yako, mifungo, ibada, mikesha unazozifanya, ili Mungu avipokee, ili majibu yakuonekane kwenye maisha yako. Wewe umejiandaaje? Haleluya. Lakini Mungu alipomweka mwanadamu yule kwenye bustani ile, baada ya Lusifa yule malaika mkuu kutupwa, akaitwa joka, Shetani. Alipotupwa alimkuta mwanadamu anaenjoy sana. Akasema hamna, nitamharibia tu na huyu, nitamharibia. Kwa shetani akapitia kwa yule mama pale Eva, akamlaghai Eva, naye akamlaghai mume wake, au akamdanganya Adamu kabla hajawa mume, akamdanganya Adamu. Adamu naye akatenda dhambi ya uasi, akaiasi sheria ya Mungu. Kwa Mungu alivyoshuka, alivyokuja, ilikuwa ni kawaida, ni desturi ya Mungu kila siku jioni kushuka kwenye bustani ya Edeni kwenda kuzungumza na Adamu. Kwa alivyokuja kumuona Adamu, hakumkuta pale. Alipozoelea kumuona kumkuta, akaanza kumuita Adamu, uko wapi? Niko huko nimejificha. Kwa nini umejificha? Je, umekula lile tunda nililokuzuia usile? Si ni huyu mwanamke? Mwanamke si ni huyu nyoka? Kwa wakatupiana mpira. Mungu akakasirika, akasema kwa kuwa umeniasi, umeshindwa kufuata maelekezo yangu, umeshindwa kuishika sheria yangu, basi na mimi kuanzia leo nakukataa, sikujui, toka kwangu, toka. Kwa shetani alifurahia. Baada ya Mungu kuchukia, shetani alifurahia. Maana shetani nia yake ni kumfarakanisha mwanadamu ama mtu na Mungu, kumfarakanisha mtu na mbingu, wasielewane. Kwa shetani alifurahia akasema, hapa tayari nimekwisha jipatia hivi viumbe, ninavimiliki, ninavifanya kuwa watumwa wangu, nitawatumikisha kwenye dhambi yoyote, kwenye umalaya, uzinzi, uongo, ulevi, nitawatumikisha, watakuwa watumwa wangu. Shetani alijua ameshapata watu wa kumtumikia. Lakini Mungu alivyo ajabu, alija upendo na huruma, akasema hapana, nimegundua mpango wa shetani. Nia yake ni kunigombanisha na wanadamu huyu. Nia yake ni kunitenga na hawa watu. Nia yake ni kunitenga, ni kumtenga mwanadamu na mbingu. Mungu naye akagundua kitu. Akasema hapana, na mimi naweka uadui kati ya mwanamke na shetani. Ndio maana Mungu ukisoma ile Mwanzo 3 sura kama ya 10 mstari kama 12 hivi, Mungu akawatenga, akaweka laana. Kuanzia leo mwanamke utazaa kwa uchungu. Akaongea mambo mengi mengi pale. Akaongea mambo mengi mengi pale. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utamponda kisigino. Kwa Mungu akaweka laana fulani pale. Shetani baada ya kusikia maneno yale akashituka, akasema hapa sina kitu. Nilitegemea mwanadamu huyu nimeshamkamata, nimweke kwenye zizi langu, awe mtumwa wangu. Lakini Mungu naye amenitenga naye na huyu mwanadamu tena. Kwa vyovyote vile, kwa maneno haya, kwa kauli hizi za Mungu, atamwezesha mwanadamu huyu ili anipinge mimi. Shetani alijua hilo. Haleluya. Kwa shetani alimfarakisha mwanadamu na Mungu, Mungu naye akamfarakanisha mwanadamu na shetani, na akamwezesha mwanadamu kumshinda shetani, kumpinga. Na ndio maana Biblia maneno matakatifu anasema mpingeni. Haleluya.
Mpingeni shetani na ila zake, na yeye atawakimbia. Tumewezeshwa, tumepewa nguvu na uwezo wa kuzikataa janja janja za shetani, ila zake. Tumewezeshwa na hiyo nguvu tunayo, ambayo ni maamuzi. Haleluya! Hamna maamuzi ambaye kiumbe yeyote anaweza kuingilia wewe. Wewe maamuzi ulionayo, hakuna shetani ya wewe yote anaweza kukuingilia kwenye maamuzi yako. Na ndio maana unaamua leo naenda kanisani, leo siendi. Umeamua. Pale hamna cha Mungu, hamna cha shetani. Yaani umeamua. Ni wewe, ni maamuzi yako, niokoke nisiokoke, ni wewe. Kwa Mungu alitupatia nguvu ya kuamua. Nitende dhambi, nisitende dhambi. Nimfuate Yesu, nimfuate shetani, ni wewe. Mungu alishatupa uweza, na ndio maana shetani akatukimbia. Akasema mwanadamu huyu amewezeshwa kunikataa na kunipinga mimi, akakaa mbali.
Wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kwa Yesu. Wewe. Baba. Yesu. Acha kulinga wewe, cheza cheza. Linga kidogo, linga kidogo. Linga wewe. Yesu. Wewe.